Sweet Moyo, Sweet Moyo, we mwanangu kweli, lakini ulivyofanya si vizuri mwanangu. Kaa ufikirie mara mbili mbili, uangalie utafanya nini mwanangu. Sweet Moyo, Sweet Moyo, kabla sijakibanja, kaa ufikirie utafanya nini. Sijua mimi na wewe siku hizi kila mtu kivake vake, lakini kaa ufikirie utafanya nini. Ukimfanyia mwenzako hivyo hujui malipo yake. Watu wa ICU na nini na nini saia. Sweet Moyo, mimi hapo siwezi kukusapoti, nakwambia ukweli, siwezi kukusapoti hiyo urongo. Sweet Moyo, nitaongea. Alivyokuwa Kenya ntolewa posa 150,000, amfika Katari huko sasa yuasema hataki tena, ataregesha pesa. Mtu gani, mwanamke gani akaregesha mahari? Wajilaani.
Jamani, kama hutaki kuolewa, sema na mapema kabla posa haijapelekwa kwenu. Mimi sitaki kuolewa. Sio posa impelekwa kwenu alafu na safari nkuja. Umsafiri sasa wamkataa mwenzio. Jamani, so fresh. Mahari 150,000 tena ni single mother. Kuna watu wana ujasiri. Umpata safari wakataa ndoa. Utakuja itamani hiyo ndoa upige goti kwa Mungu mpaka magoti afanye sugu. Wamfanya mwanamengo yuanwa sumu sababu yako. Jamani, kuna watu nyie. Mwanamume yuanwa sumu sababu 150,000 ndi. Kwa sababu msafiri unkuja Gulf waanza kupata vijisenti wa mdharau mwanamengo. Si ungemwambia tu mimi ninasafiri, subiri nikirudi. Ama kweli dunia ni ya ulimwengu shujaa. Hivi mwanamengo yuko ICU. Aya bwana. Sisi tuko wapenzi watazamaji.
Kuna vitu urudi, ngojeni tu niwaambie ukweli. Mnyi muona masista du wengi huku nje wafeli kwa nini? Mwanzo hizi mambo za ndoa ndoa, wewe eti huna kitu, mtu msela ashakumaindi, msela kabwela, okay, amejiminya, ye pia hana familia, imechanga, imekuja kwenu, imeposa. Upate kijitripu tu, uingie Dubai, uingie Katari, ukifika huko ushaenda ushakorogeka na ngoma zengine eti wapagao. Ngojeni uwaambie nyi watoto wa kike, leo mimi nawapa hakiba ya maneno. Kama kitu hutaki kuanzia mwanzo ungesema mi sitaki, lakini hali hii twajitia nuksi wenyewe, twajibebesha swara wenyewe. Watu wengi masista du huku nje wafeli sababu ya hizi ndoa hizi. Hizi ndoa tu watu wengi wafeli, alafu mambo mengine tamaa. Hata mwambia mtu nitakuregeshea hiyo pesa yako, itakuregelea hata kama si kwako, kwa mwingine, kwa familia yenu. Yani ona mambo mengine kama utaki kuanzia mwanzo ungelikataa. Kuanzia mwanzo wampa mtu depression, ankunywa sumu, ampelekwa ICU, yote ya nini? Wasikia raha inarudi huwa hiyo. Jamani, nyinyi watoto wa kike makinikeni, kuweni makini, kuweni makini, musiamke tu mkakurupuka. Oh, mimi poa, ngoja posa ije, alafu baadaye ukishatoka ukishaenda makatari huko nini, wajifanya uelewi, inakula kwako. Chi to the world. Yani nilikuwa nimekuja tu nitaingia live.
Mimi ni Mdigo. Mzee, mimi ni Mdigo. Wadigo wasema Mdigo ni mzigo, si mzigo vile mnavyofikiria. Ana mengi aliyowaficha. Ura mzigo ndani ukatiwa visuruale vya ana vya mavi, mpati wa wapaji, mpati wa chakuria, mpati wa kila kitu. Sasa mimi ni Mdigo kwa sababu ni mzigo. Gangu ndigo nago chifuani kugamanya mpaka nkwambire. Anzo kweli. Kwa hivyo ushujaa wa binadamu ye yesi na ambe ni Mdigo na Mdigo ni mzigo. Wacheni uzushi. Sisi unatisha. Wallahu haula la quwata ila billahi alazim. Walai Mdigo anatisha mwika mtama mikunyendeka kama kazi boss wamongo kwa nani mchetu. Kwamba mimi Mdigo ni Mdigo kwa sababu Mdigo anatisha na sifaye ya kwanza na kaya bombo. Zofuje wano.
Zofeza vanu chidina nuchigura nani mikono aso ndo chimravira ni tumato andanena. Iye Moi kakatisha ndafuza Ruto. Ruto ni yani? Moi na matoke gasimba kakatisha. Ruto ni yani? Alume, alume go.